Saa zingine ninabomolewa, juzi nimebomolewa, hata nyinyi mmeona vile nimekimbizwa huko na mambo mengi ambayo yanaweza kufanya mtu akate roho. Nimesema sitatoa lengo langu mahali niliweka mbeleni. Nyinyi kama watu hapa Gacii, mnajua ya kwamba hii kaunti yetu na haswa hii wodi yetu ya Kihara tuko na mashule ya watoto wetu kusoma. Niliweka lengo langu la mwanzo wakati mlinipa kazi kubadilisha hali ya masomo kwa hii kaunti yetu. Hii kaunti ya Kiambu tuko na mashule ya watoto 524 ambayo ilijengwa kutoka zamani ya primary school. Hakukuwa na shule hata moja ya watoto wa ECD ama wale ile ilikuwa inaitwa nursery zamani. Nimesema nitabadilisha hiyo wakati mlinichagua. Saa hizi tunaongea na nyinyi, nimejenga na kumaliza mashule 512 na yote imeisha kwa hii kaunti yetu. Hii ward ya Kihara hakuna hata shule moja hivi imebaki mimi sijajenga na kumaliza shule za watoto wetu wa ECD. Na nimeweka hiyo nikashikanisha na mambo ya basari. Watoto wenu labda wengine wenu wameshakuwa sio wale wa kwenda ECD. Hakuna mtoto Kiambu, more than 48,000 children ambaye siku hizi akienda kwa shule anapata maziwa amewekewa, anakula mayai kila siku kwa shule, anakunywa uji kwa shule kila siku, na huyo mtoto anajaliwa mpaka uniform. Na naona hata wengine wanainua mkono, watoto wao wanakunywa maziwa na wanakula mayai na kuishi vizuri. Mambo ambaye juzi mliona nilifanya, hakuna mzazi tena kaunti ya Kiambu, hawa watoto wote ambaye utanunulia mtoto wako vitabu ama kalamu zote nimenunua za mwaka mzima za kaunti, ndio tufanye hii kazi ya watu wetu. Na niwaambie kwa vile sitaki kurefusha maneno. Zamani watu wakichaguliwa wanafikirianga kwanza, enda ujali wenye ushawishi na wenye wanasema ati hii ndio njia watu wataendelea, wachana na hii watu wa chini chini. Mimi nimetoka hiyo safari ya chini chini, huko ndio Mungu amenitoa, na ndio mlisikia hata wakati nilikuja kubomolewa huko nilisema nitaongea basi sijifanyange. Mimi ni mtoto wa single mother, mmoja wa mwanzo ambaye watoto wengine sita wako nyuma yangu. Mama yangu alinizaa, kazi yake ilikuwa kuuza chai na mandazi kwa kiosk huko industry area. Hiyo ndio utajiri wake wote wa dunia. Na wakati mimi ile kazi nilijifundisha kwanza ni kuuza hiyo chai na mandazi. Na wakati Mungu amenijalia, nimetembea kidogo, nikajifunza, nikaanza kusafisha magari, nikafanya kazi ya mjengo, nikajifunza kuuza magari mpaka wakati mlisikia nikilia huko, wakati kazi yetu inabomolewa kwa chuki, kwa watu wakiona ati gavana wa Kiambu nikilenga kazi wanataka niingie kwa siasa. Nikasema hilo lengo ndio nitaweka, na kwa vile hii mikono bado ipo, hiyo miaka yangu 40 najua haijapotelea chini, tutarudi kwa hiyo uwanja, Mungu atatubarikia na ingine itakuja. Kwa hivyo nyinyi kama wana Kiambu, nawaambia tu hivi ya kwamba sisi kama kaunti mara hii 2027 nataka tukiangaliwa kwa hii kaunti zote 47 ndani ya kaunti ya Kiambu, ndani ya nchi ya Kenya, sisi ndio tutakuwa namba moja kwa maendeleo. Na muangalie kutoka 2 weeks kutoka hapa Kihara yote kuweka mataa ya sola kwa hizi chorochoro zetu zote za kuingia na watu hapa, ndio tuhakikishe kwamba hii Kihara imekuwa sawa sawa. Nilimwambia mheshimiwa hapa, mheshimiwa hapa Muthoni ambaye mlimchagua, nilimwambia hapa kwa hii shule ambapo tulikuwa na uwanja kidogo hapo, nitajengea wao watoto hiyo uwanja na watu wazima, tuweke mpaka carpet na tuweke mahali watu wetu mchezo yao ama mini stadium itakuwa hapo ndani ya hii mahali yetu. Na tukaanza, already we have started that one. Hapa kuna mahali hapa kunaitwa Kanungu, tulikuwa tunakuja juzi ikinyesha watu wanafurikiwa. Nimekuja within 3 months tumemaliza hiyo shida. Hapa tumepeana pesa za kufanya kazi hii yetu ya kuhakikisha kwamba drainage za barabara ziko sawa sawa na zile zinabaki tutatengeneza. So nataka nimalize tu kwa kuambia ya kwamba sisi na mimi haswa kama gavana wenu pamoja nao viongozi wako hapa, tutafanya mpaka 2027 ni kutengeneza rekodi ya kazi, na tutakuja 2027 sio na mdomo, sio na siasa na sio na porojo. Tutakuja na reports.
Ngapi Jane? Eh? Kwaya 40. Na wote nikawavalisha uniform nzuri. Sasa mimi nimeona nyinyi watu ya kwaya hapa hamna uniform. So sasa kwa vile tumeingia, tutafanya hiyo kazi leo. Sasa huyu Jane anakuwa kiongozi wa kanisa yetu ya Katoliki kule Mama na anafanya kazi na governor. Sasa nyinyi leo mjiandae, na kama ulikuwa umekula sana asubuhi, ukipimwa sema kata inchi 2. Kutoka sasa tukimaliza misa, nyinyi wote watu wa kwaya mbaki na huyu Jane hapa, upimwe urefu, kiuno, nini. Majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tukirudi hapa in the next 3 months mtakuwa mko na uniform. 27 tukirudi kuomba kura hapa mtakuwa mna shine, si ndio? Kwa hivyo hiyo tutafanya. Nataka niombe wapi Njuguna niletee mchango yetu, mimi ndio nitatolea mpaka hapa. Mungu awabariki. Najua hapa tuko na kazi mingi na nitakuja kuwaeleza. Kuna modern kiosks ambazo tumepima hapa zenye tunataka kutengenezea watu wa hapa, ndio tutoe hizi kiosks ziko kwa barabara. Tukikutoa tunakuwekea a new one mzuri ambayo iko na stima na iko na kila kitu. Hiyo nimepima na nimeambia Mudhondo. Pale Rivaroli tuishapeana soko ya Rivaroli ya 20 million, naye ndio tuhakikishe ya kwamba watu wetu hapa wanaishi vizuri. Kwa hivyo hiyo kazi yote tutaunganisha, tufanye pamoja, na nyinyi najua mtatuweka kwa maombi. Mtatuombea jameni, mtatuweka kwa maombi. Huyu gavana wenu mtamweka kwa maombi. Niwaulize watu wa Gacii, iko mahali mnaona mimi nimefanya makosa yote? Iko mahali mmesikia mimi nikiwa napiga siasa ya kuharibu mambo ya watu ama matusi? Chuki yangu na watu wengi ni kwa vile mimi niko na msimamo. Na msimamo wangu nilioambia watu ambao tumechaguliwa pamoja, ukiona mali ya mwananchi usitemee mate. Wacha kumwaga mate shauri unaona kashamba mzuri ya wananchi. So wakati tuliingia kwanza, watu walikuwa wanakusudia kunyakua nyakua, nikasimama imara, nikapata maadui wa kudumu, lakini najua marafiki ndio wengi kwenu nyinyi wenyewe. Ama namna gani jameni? Si tuko pamoja? Basi Mungu awajalie, awatende vyema. Nimeshukuru na najua tutakuwa pamoja kwa hii safari ya kuendesha Kiambu yetu pamoja. Si ndio hivyo? Asanteni sana. Mungu awajalie, Mungu wetu awabariki na awatende vyema. Thank you.
Thank you so much. God is good. Governor, nakuomba tu uketi kidogo tafadhali. Ningependa kuchukua nafasi hii kwa niaba ya washirika hawa wote na kwa niaba yangu mimi, padri mwenzangu anaitwa Father Joseph na mapadri ambao tunahudumu na wao hapa, niweze kukushukuru kwa sababu leo umejiunga nasi. Tumekuwa pale St. Joseph Allamano Ruaka na vile vile pia umeweza kufika hapa kutusalimia. Ni heshima kubwa. We are very much honored and God bless you. Na kama jinsi ambavyo nimekuambia pale, kazi ikitendeka vyema haifurahishangi watu. Doing good is costly. Si ni ukweli? Unapojaribu kufanya wema utaitwa majina, utabandikwa mambo, utawekewa mambo mingi, lakini continue doing what is right, continue doing what is good, kwa sababu kuna Mungu ambaye hata binadamu akifunga macho, yeye huwa anaona wema ambao unatendeka. Sisi kwa sababu tunajua una heshima na kanisa, tutakuahidi maombi. Na vile vile pia ukijisikia ungependa pia kutembea tena, sisi tumefungua milango yetu, kwa sababu mugala muue na haki ufanye nini? Na kwa sababu hatutaki kuongea sana, najua huo ujumbe umeupata. Thank you so much.
Na Mwenyezi Mungu akubariki. Tumekuwa na mradi wa kurenovate hii kanisa, bado tunaendelea. Tunashukuru pia kwa mikebe kadhaa ambayo umetujalia. I'm sure Bwana Muchumbe pale, moderator wetu, na Mr. Waweru, nimeona wako na smile kwa sababu wameona tutatoka nje sasa. Si sasa tutatoka nje, si ndio Zak? Si usafi lazima ni ndani na nje? Na kwa sababu Mheshimiwa gavana wetu ameanzia, si hata sisi tutacheza kama sisi. God is good. Usife moyo, kaa ngumu. We are men and we are made of steel. So governor, niko na ombi la mwisho. God is good. Niombe nisiombe? Niombe nisiombe? Governor, aka kanjia tumepitia, si umeona karami mahali kameishia? Kuingia tu hapa, kwa sababu njia ya Gacii Kihara pia iko pale Jakai. Governor, hii kanisa hata tukijaribu kusafisha haikuangi safi. Kwanza hapa drainage ni mbaya sana. Tuko Januari na kuna maji imesimama hapo, na sio maji yetu ya uchafu, hapana, yetu tumeichimbia mahali huwa inaingia. Hayo maji huwa yanasimama hapo milele. Tafadhali na nakuomba, in your kindness, tufikirie haka kanjia. I think it's around 800 meters or so. Ama ni ngapi? Ziko 600. Governor peke yake. Hiyo ni ombi on behalf ya sisi wote ambao tunaishi hapa, sio? Na kwa sababu governor ni mfanyakazi, si atatufanyia hivyo? Si hata yeye atacheza kama yeye? Na sisi ikifika wakati, si tutamtolea scorecard? Governor huhitaji mambo mingi kutoka kwetu. You only need our scorecard. Na scorecard ya mtu amefanya kazi haiwezi fanana na ya mtu ambaye hajafanya nini? Wewe tufanyie kazi. Scorecard tutacheza kama sisi. God is good and all the times. Father, asante sana. Tuwie radhi kwa the hijack. Asante, nimerudisha nafasi kwako.
Mungu ni mwema na kila wakati. Twasema ni asante sababu tumetembelewa na wageni na tunaendelea kuwatakia mema. Nitaomba wanakwaya waendelee na wimbo wa shukrani, watoto wetu wakijiandaa na matangazo. Hapo ndio tulikuwa tumefika. Wimbo wa shukrani wanakwaya, as we usher out our visitors.